Nikienda kumalizia, nataka tuangalie hapa tena ili naongea nini. The Bible is saying, tunaangalia marriage, tulikuwa tunaongea marriage according to this statement inasema, what does it mean to live? The word nilikwambia tunaongelea the word cleave and cleave and live. Now tulikuwa tunaangalia cleave. Now tuangalie live. What does the word live mean? Biblia, according to the Bible, the word live is said in a marriage, the word live inamaanisha. So what does live and cleave means in practical terms? So the live and cleave meaning is a biblical principles that refer to the acts of leaving one's parents and forming a new bond with one's spouse. Tukawa tunaelewana pale. Ina form another bond, inajenga kitu kingine tofauti ambacho kinatubeba kando na kinaenda kutufanya tujenge mazingira yetu peke yetu mengine. Unaona? And he's saying it means prioritizing the needs of one's spouse above all others' relationship, including those with parents and siblings. Living and cleaving involve a deep commitment to building a strong foundation for the marriage and cultivating a sense of intimacy and trust. Live. By prioritizing their union, couples can establish a new family unity and grow together as a team. Ultimately, the live and cleave principle is powerful tool for creating a stronger or more fulfilling marriages. Unasikia? Inafanya nini? The principle is powerful in a fulfill, it's powerful tool for creating a stronger, more fulfilling marriage. Unasikia? Inakusaidia ifulfill marriage yako, ifanye kuwe strong. That's why we call it cleaving and living. Unasikia? So it gives you a lot of stuff. Another statement which says the principles, we have principles, and these principles are as follows. The principle says of living and cleaving emphasize the importance of prioritizing one's spouse and building a new family unity that takes proceeds over all the relation or relationship. While it can be challenging, living and cleaving is a key aspect of creating a strong, lasting marriage that is built on a foundation of trust, intimacy, and mutual respect. Living and cleaving can also help couples create a health balance between their family of origin and their new family unity. One key aspect of living and cleaving is concept of emotional cutoff, which refer to the process of disappearing, of disengaging from one family of origin emotionally in order to form a new bond with one's spouse. The emotional cutoff can be challenging, but it is necessary for couples who want to establish a fulfilled or healthy marriage. The emotion cutoff can involve setting boundaries with one's family of origin, such as limiting contacts or establishing clear exceptions around visiting and communications. The emotion cutoff can also involve working through any unsolvable issues or conflict with one's family or origin in order to move forward and establish a new bond with one's spouse. Leaving and cleaving is not just one-time event, but an ongoing process that requires attention and effort throughout the course of the marriage. Leaving and cleaving is a powerful tool for creating a strong, lasting marriage that is built on a foundation of trust, intimacy, and mutual respect. Tunaelewana pale? Cleaving and living. Tunaendelea. Living and cleaving is a biblical principle that is based on the Genesis 2:24. This states, therefore, a man shall leave his father and his mother and hold fast to wife, and they shall become one flesh. The principles of living and cleaving emphasize that the importance of forming a new bond with one spouse that takes priority over all the other relationships, including those with parents and without parents. Bwana Yesu asifiwe. So, kwa hiyo ambaye nimesoma, unaona wanatu emphasize wakisema kwamba living and cleaving. Nikarudia nasema kwamba ndoa huja na furaha nyingi na changamoto kubwa. So ukiingia kwenye ndoa usifikirie kwamba unaingia kwenye ndoa ili kukuja kuchangamuka, lakini unaingia kwenye ndoa ili uweze kupatana na mambo fulani. Kuna changamoto ambazo utazipata. There are challenges that you will get in the marriage. Unaona? Zinakujaga, ndoa inakujaga na furaha na inakujaga na changamoto. Kwa sababu mojawapo ya changamoto hizi ni kwa sababu tumesahau kusudi la Biblia na ndoa. Tuko kwenye ndoa lakini hatuelewi nini Biblia inazungumza kuhusu ndoa. Unaona? Na ndio sababu nakuta kwamba tumeondoa Mungu ndani ya ndoa zetu ili tuweze kutimiza matakwa yetu ama kufafanua ndoa kwa misingi ya furaha yetu. Kwa sababu bibi haja nibeba, kwa sababu mwanamke sijaenda Las Vegas, kwa sababu sijaenda Jamaica, kwa sababu sijapelekwa sijui LA, sijaenda Washington, sijaenda Vancouver, sijaenda sijui Winnipeg, sijaenda wapi, sijaenda Montreal, sijaenda wapi, hajanipeleka. Sasa mimi na base ndoa yangu kufatana na ile just necessary unnecessary stuff. Nikasikia mama mmoja akasema, mimi sipendagi huyu mwanaume kwa sababu sikuwapenda mwanaume kwa sababu hawezi kunibeba mahali, hawezi kunibeba ni have fun kama wengine, hawezi kubeba watoto wangu mahali, hawezi kufanya hivi. Hiyo ni kujidanganya. Kwa sababu tunakuja kwenye ndoa na misingi mbalimbali, tunakuja kubase na mambo ya furaha, lakini tunasema kama katika ndoa kuna challenges zenye ziko ndani. There are challenges that are in the marriage. And these challenges we have to be ready to face them. Na ndio kwenye tuko tunapatia changamoto kwa sababu tunakuya na expectation different kwenye ndoa. Ndio nakuta mtu anaweza kuambia, oh, mimi nakuja tu, niko kwa ndoa, nishazaa basi nitavumilia tu vile juu ya kulea watoto. We don't vumilia because of watoto, mpendwa. No, hatuvumilii juu ya watoto. Tulikuja kwenye ndoa, tunapaswa kuingia kwenye ndoa na tufanye ndoa, tuibebe ndoa kwenye tafika mpaka siku na kufa. Unatoa ring, bana kutoa ring officially, unazikwa. Unaona? Lakini shida ni kwamba tunachukua ndoa tunaziweka furaha yetu inakuwa ndio misingi tunataka kujengea ndoa. Ndoa haiko hivyo. Ndoa iko na misingi yake na Biblia. Lakini ndoa ipo ili kumtukuza Mungu kwa kupanua wingo wake ulimwenguni kote. That is the major reasons. It's just to spread the word, to spread the, tunenepesha ulimwengu. Kufanya ulimwengu kuwe mkubwa, kuongeza dunia iongezeke. That is the major purpose ya ndoa. Nasikia? Sio leo tuko kwenye ndoa hivi na hivi, oh hivi na hivi. Hapana. Nilikwambia we are in the marriage because of this. That word, Genesis 2:24. You will leave, you will cleave to. Utaacha na uende uambatane na yule ambaye Mungu alikupatia. Swali ni kwako, je, unaambatana? Je, ulishaacha ama bado wewe ungali unashikilia? Mama, je, uko na separate ndoa ya mtoto yako? Baba, je, unahusika katika kuharibu ndoa ya mtoto wako? Ama wewe ulishindwa ndio unataka kucheza uharibu pia ya mtoto wako? Unaweza kuwa ulishindwaga kwenye mahusiano ukashindwa, kwa sababu ni mifano ambayo ipo. Huwa wanasema, Wafaransa wanasema telle mère telle fille, na wakasema tel père tel fils. Unaweza kuwa baba ulishindwanga na ndoa yako, na ndio sasa kwa sababu ulishindwa, maadili ambayo uko naweka kwa mtoto yako, na wewe unapenda mtoto wako naye ashindwe, ndio sababu naanza kumwambia achana na vitu vya wanawake. Si mimi naishi, mimi babako sinaishi, basi niko na shida. Sinaishi yangu bien. Hata ukiachana naye hakuna shida, kwa sababu wewe ulishindwa, unataka yale maadili uyaweke kwenye mtoto wako. Mama ulishindwa na ndoa, ndio nataka sasa wewe juu ulishindwa na ndoa, mtoto wako pia ashindwe na ndoa. Kizazi chote kiende kinashindwa na ndoa? Hapana. Tujitahidi at least mtu anakuaga na raha ile wakati wewe ulishindwa na ndoa, at least mtoto wako afanyikiwe. Inakupatianga ile unasikiaga, inakupatia ile raha duniani, kwa sababu unaona unakuwa na wajukuu, unafurahi, unaona watoto wako, unasikia raha kwa sababu wewe, mimi sikuweza. Mimi huwa napenda mama yangu ananiambiaga mimi sikuweza, ilinishinda, haikutembea vizuri, lakini ninawashauri nyinyi mjikaze, mufanye vyema. Mzazi, unasikia? Anani encourage mimi, akisikia nina issue anapaswa kuniambia mtoto wangu hapana. Ndoa ni kuvumilia, ndoa ni hivi, kwa sababu yeye hakupata ile nafasi, lakini sasa ile akili alipata kwa sasa anapasha ipatie watoto yake. Unaona, ni kama vile wanakuambia ukikanyaga mwiba, ukikanyaga mavi mahali, usiache mwingine aende aikanyage. Mudirect, ndugu, nilipita pale njia sio nzuri, kuna mavi mingi, usipite pale, pita hivi. Sababu mimi nimepita pale nikakanyaga, sasa wewe pite hivi ili usikanyage. Usiwe mtu wa kutaka kwa sababu umekanyaga ndio unataka tena na uongoze mwenzako naye aende akanyage. Hapana, haitakusaidia kwa sababu anapokanyaga pia ni mguu wake utanuka, haiko mzuri. So tusaidiane wapendwa, wababa, tukae kwenye ndoa zetu, tuvumilie tu, sababu ndoa ni kuvumilia, sio furaha tu. Unaona, tusiwe sababu ya kuwaangamiza wengine, ila tuwe baraka. Vile mwimbaji alimbaka, naomba niwe baraka ili nisiwe sababu kwa yeyote. Unaona, kwa kuumizwa. So kwa hivyo acha niwashukuru wapendwa. Nataka kuambia hivi ya kwamba ndoa ni nzito, na tukikubali kucleave, kama vile nisema message yetu ya leo ni kwamba to cleave. Kwa wewe mwenyewe haujaingia kwenye ndoa wala unatarajia kuingia kwenye ndoa, ndoa haina raha sana vile vile tunafikiria. Hapana, ndoa haikuwagi ya raha tu. Ukiingia kwenye ndoa ili uende upate raha peke yake, utaumia sana na utaoa maelfu na maelfu. Utaoa wanawake wengi sana, kwa sababu ukiingia na principles za ndoa, ukiingia kwenye ndoa na principle ya kwenda kula raha peke yake, ya kwenda kuona ngono peke yake, utaumia. Ndoa haiko ngono peke yake. Ndoa ina mambo mengi ambayo tunayapitia. Ndoa ina vitu vingi sana ambavyo tunavipitia, na hivi vyote ni changamoto ambazo zinakufanyaga ukomae. Fanya pati yako, cheza mchezo wako, hakikisha unafanya kile ambacho unaweza kufanya kwa ajili ya ndoa yako. Nimekuambia hata uache mke wako, hakuna mke mwenye utapata mwenye iko perfect, utakuta kuna kasorobo nyingine kule mbele. Hata uache mume wako kusema kwamba najisikia niache mume ndio nitakuwa libre, hapana. Utaonekana kweli kuwa libre, utaonekana kuwa uko sawa mbeleni za watu, lakini unapokuwa kwenye ile chumba yako haulalaki, mawazo yanakusumbuaka.
Kwa sababu kwanza changamoto ni moja, usipokuwa na mume, if you don't have a husband, they consider you as a harlot, a shau. Mtu yote atakuona na bwana yake atasuspect kama mama. Kama hauna mwanamke uko tu hivyo, mwanaume yote akikupata na bibi yake atakususpect. That's the life you gonna live. Unaona? So kwa nini unaishi kwenye ndoa yako uende kutaka kuishi maisha yenye hautapenda? Na the other thing yenye mimi nasemanga kwamba sijui hii ni quotation yangu wala ni perception zangu ama ni nani yangu yenye mimi nasemanga naonaga ni kama mwanamke usipokuwa na mwanaume hakunanga heshima, haikuagi sana kabisa. Mwanaume yote anaweza kukuattack, anaweza kukutongoza mwanaume yoyote, sababu ile respect haitakuwa kwanza. Na mwanaume the same. Mwanaume asipokuwa na bibi, mwanamke yote anaweza mu entertain, anaweza unajua swali la kwanza unauliza umeoa? Ah, sijaoa. Ama nilikuwa na bibi nikaachana. Ukisema tu nilikuwa na bibi hatuko pamoja, tayari hiyo ni opportunity, ule mtu anajua ah, kumbe hapa ni sawa. Lakini akisikia tu nimeoa, ile kwanza ni break. Hata kama akikufuata sasa, najua kama niko natembea na mume wa mtu, lakini pale nyuma nikipatikana, Waswahili wanasema mume wa mtu ni sumu, mke wa mtu ni sumu. So unapotembea na mke wa mtu, unajua tayari uko unajihatarisha ndio maisha yako. Anytime unaweza ondolewa kwa dunia hii. Ni mapenzi, na mapenzi yanakuaga na vitu vingi ambayo yanaweza uumiza. So niko hapa kukusaidia mpendwa. Ukiwa kwenye Winnipeg Swahili TV, nimesema cleave and live, live and cleave. Utaacha na utaambatana na mpenzi wako, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, mtakuwa mwili mmoja. So kwa hivyo nitakapoenda kumaliza, na washukuru wote ambao mnaendelea kunifuata usiku wa leo tukiwa hapa jijini Winnipeg. Nilikwambia kwamba sisi watu wa media kazi zetu tunakuaga tuna target. Wale wanalala wakiamuka watafuata ujumbe huu, na ukipata ujumbe huu mpendwa, ushare, changia ujumbe huu, uchangie kwa watu wengine, patia watu wengine wasikie, kwa sababu ni mafundisho mazuri ambayo yatakusaidia. Nilikwambia tuko kwa ajili ya kukusaidia mpendwa. Tuko hapa mahali kote unatufuata, ukiwa Kiliba kwetu, Kongo nzima, Kanada mzima, Winnipeg, Marekani, mahali kote, Kenya mzima, Uganda, Burundi, Rwanda, Tanzania, Malawi, mahali kote, Costa Rica, kila mahali kote. Anywhere you follow us, please feel free to share our video, join with us. Usikose kusubscribe mpendwa, subscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Nimekuambia kwamba kama hauja subscribe, please jitahidi usubscribe ili at least tuendelee kuona kama tunaweza kujisukuma mbele na tupate watu ambao unajua tukiwa wengi tunashare ujumbe huu, na ujumbe huu ukishaingia unawafikia wengi. The more tunakuwa wengi na the more tutaendelea pia kufikisha ujumbe huu ufike kwa kila mtu. Unaona, mambo ya ndoa ni mambo mazuri. Ndoa ni furaha kama vile tulivyosema. Ndoa ni amani, ndoa ni upendo, ndoa ni ushirika, ndoa ni kuzungumuza. Nikakwambia kwamba ukitaka kuishi maisha mazuri ya ndoa, kuwa rafiki ya mke wako, kuwa rafiki ya mume wako. Mfanye mume wako kuwa rafiki. Usipomfanya rafiki yako, utasikia uchungu wa ajabu. Utakuwa adui ya mume wako, utaishi na adui katika maisha yako kuliko kuishi na rafiki ndani ya maisha yako. Ndani ya ndoa mna principle nyingi sana ambazo tunatembea nazo. Tusiwe na principle ya kusema mimi nachunga watoto wakomae njoni niachane na mke wangu. Hapana, I told you do as soon as possible. Usichunge watoto wakomae njoo kuja uache, sababu kidonda kinaweza kuumiza zaidi. Fanya as soon as possible. Toka tu mbele ya wakati, usichunge watoto wakomae tu ni hao watoto. Mostly this language inatumika kwa wababa. Wababa wanapenda hii lugha ya kusema ni watoto tu, mimi niko nachunga watoto wakomae, ati nachunga tu watoto wakomae, watoto wakikomaa tu hivi bwana mie. Sasa nilikwambia kwamba wengine baada ya watoto kutoka ndio upendo unakuaga unakaza, kwa sababu unakuwa wawili, ndio wakati mnaenda ma out, ndio wakati mnasafiri. Availability kwa ndoa ni ya maana sana, na ndio sababu mimi nikuja na kama ndoa nyingi za hapa Marekani Hapa Makanada na mahali pengine katika hizi nchi zimeshindwa kwa sababu watu hawana mida, hawajiavail. Yaani mtu hajipi time kwa mwingine. Na ile timing ndio inafanya kwamba ndoa nyingi zinakuwa, mtu anazoea upweke. Mtu anazoea upweke. Yaani akili za mtu zinatumika ni kazi tu usiku na mchana, ile nafikiria ni pesa na kazi hiyo peke yake. Sasa muda wa familia haupo, na mtu mume ama mke anazoea ile kutokuwa na mume, anaishi maisha ya upweke peke yake, ya kulala peke yake, ya kuishi peke yake. So unakuta kwamba presence yako kama mwanamke haisaidii kitu. Unaona? Ama presence yako kama mwanaume haisaidii kitu. Ukuwepo usipokuwepo, maisha yanaendelea. Na hiyo ndio nilikwambia kwamba tujitahidi, tuangalie mida, tupange mida yetu, tuwe na wakati wa familia zetu, tujitahidi at least angalau chukua muda na familia, toka na familia, tembea na familia, na watoto wako na mume wako, have time, mwende mke wako, chukua mke wako, enda na watoto wako, tembea na wao, kwa sababu msipokuwa na muda kama huo, bond zinakatikaka pole pole tu. Na ndio nilikwambia kwamba hawa watoto isiwe sababu ya wewe kutokuhudumia mume wako jinsi unapenda ama mke wako jinsi unapenda, kusema kwamba ni watoto. Kama ni fun, have fun. Kama ni nini, ifanye na watoto wako wakiwa. Tuna watoto wanatuangaliaga jinsi tunaishi. Haumbusu mume wako, haumbusu mke wako. Watoto wakiona watu wengine wanabusiana, wanauliza swali, mbona nyinyi hambusianaki? Oh, ni vya wazee, oh, ni vya watu wa zamani. Ni unaona? Hakuna kitu namsaidia mtoto. Unaona? So lazima ujipange, uelewe kwamba maisha ni hivyo vitu vinakuwaka. Unaona, maisha ni hivyo vitu vinakuwaka. Mtembee pamoja, muhudumu pamoja, mpelekane pamoja, kanisani mko pamoja, sokoni mko pamoja. Unaona? Wakati mmoja utasema acha niache gari yangu, utakuja nibeba leo ama unibebe kazini. Unasikia? Hiyo yote ni kutaka kuangalia ukuwe na kamuda kakuwa na mume wako, mwende mnaongea kwa gari, mpige story, arudishe kisha akuja kuchukue. Unaona? Hata kama gari iko sawa, lakini unapenda tu fanye vile juu at least mkuwe na kale kamuda kakuongea, kakutembea na mume wako. Unaona vitu kama hiyo? So hiyo ni kitu kinajenga ndoa. Ndoa haiko easy kama vile tunafikiria, lakini unajua tukiwa watoto wadogo tulifikiria tukiwa kwenye mandoa tutaishi maisha bora zaidi ya kuenjoy. Tutafurahi sana ndoa, lakini haiko vile ndio iko. Ndoa sio tu ile ngono unaona mpendwa, sio ile ukiona mwanamke unamtamani. Unajua kwetu nyumbani kwetu tumetoka, tuna vijana wengi wanaoanga kwa sababu yuko kwenye kanisa, anaona hakuna jinsi nitafanya na mimi nataka mwanamke nitafanya nini, inabidi aende oe. Lakini lengo kubwa haiko kwamba amekuwa amejitayarisha, haiko kwamba alikuwa ameshakuwa tayari kuingia kwenye ndoa, lakini kwa sababu tamaa ilimshika, akaona anahudumu kanisani, anashindwa sasa atafanya, kumbe achukue mke aweke kwa nyumba ikuwe kama official, ili awe anajipatia kile anaweza kujipatia. Lakini ukweli haiko ndio ndoa hiyo. Ndoa ni kukubali masharti ambayo inaishi. Kumbuka huyu ni mtu wa pili. Kumbuka huyu ni mtu wa pili. Ni mtu ambaye alileta tabia zake kwao, na mtu na wewe ukaleta tabia zako kwake, mkaja kuziweka pamoja ili muweze kuongea, muweke mizigo yenu pamoja na muende. Biblia inatuambia wote wakawa mwili mmoja. Hii principle ya mwili mmoja ndio mtembee nayo. Mafanikio ya mwenzako ni yako, mafanikio yako ni ya mwenzako. Tulisoma pale wanatuambia kwamba family inakujanga after. Familia ile ya pembeni, baba, mama, watoto, wakaka, wadada, wanani, inakujanga after. Hiyo ni kitu ni after. Na hiyo after mnakujanga nayo baadaye, mkikaa pamoja muangalie sasa, tusaidie wa ndugu zetu, tusaidie wa baba, tusaidie wa mama, tusaidie wa kaka, watoto. Lakini unakuta mtu anachukua responsibility ya familia ya kaka yake yote. Sasa kaka yake anafanya nini? Na kaka anaendelea kuzaa. You take responsibility of your brother. Your brother is getting married, he gives birth, then he brings kids for you. You in the house, in your marriage, you are in the marriage, you don't even take care of your own kids, but you are taking kids of your brother for them to prosper, and your brother is just there to give birth for you to take to university. You are doing wrong.
You are doing wrong. I didn't say it's very bad to school or to send your brother's kids to school. But let your brother know that I'm giving birth. This is my responsibilities. Do not break your own house, your own home, your own marriage because of your brother. Do not, never ever do that. I sometimes wonder how people try to break their marriages because of their fathers, because of their mothers, because of their sisters, because of their cousins, just because anakwambia I don't want, nataka ni hauwezi nikatalia nisaidie dada yangu, afadhali ndoa iishi. Man, you don't know what you are in. If you can say you want to break your marriage because of your brother, you don't know what you are in. You want to break your marriage because of your sister. You want to break your marriage because of your mother. You want to break your marriage because of your father. You are wrong. I'm telling you, you are wrong. You never marry your dad. You never marry your mom. You never marry your sister. You never marry your brother. They are your brother. You will remain parallel forever until you die. I said in the beginning, if we could marry each other, nobody could marry. I could go to my mom na niishi na mom. I'll give you my own example. My mom is not having a husband. She's alone. Why do I have to marry when she's alone? Why? Am I supposed to marry when she's alone? I could go and get her and stay with her and she become my wife. But because it doesn't work like that, I have to get someone from somewhere to come and join me to make also my own family. Napasha kufanya yangu familia, kwa sababu ningekuwa na uweza, niko na dada, ningeenda nachukua ule dada yangu namleta ndani ya nyumba, anakuja na anifanyia kila kitu kenye naweza fanya. Kwa nini niende nioe fasi nyingine na niko na wangu dada na mimi anaweza kunifanyia hiyo hiyo shughuli unaweza fanya, lakini kwa sababu haiko ndio mpango wa Mungu. Ule dada kuna mtu naye anamuhitaji mwenyewe, anataka naye afanye familia na yeye. Kuna ule dada mwenye dada yangu naye iko na mwanaume mwenyewe naye anafanya naye kutoka fasi nyingine, naye wafanye maisha yao. Lakini tusiwe na spirit ya kusema oh, unaanza kujichanganya, kuoa, unaoa siku mbili unaanza kusema mimi siwezi kubali mtu anivuruge mimi na mama yangu. Hata kama uko mwanamke vinaishia pale. Hapana, you are still a baby boy, a mama boy. Unaenda mbele ya mama yako unaanza kutapa mama yako kwa chakula kuliko hata bibi yako. Chakula yenye bibi yako anakupigiaka, unaanza kumtapa mama yangu anapiga vizuri kuliko wewe bibi yangu. That's nonsense. It doesn't work like that in a marriage. No, haitumikaki vile. Unaona, udhaifu wa mke wako unaweza kuvaa, mke wako anaweza kuvaa udhaifu wake mbele ya wazazi wake. Lakini shida yenye tumekuwa nayo kwa kizazi hiki, tunataka tu expose wa maspouse zetu kwa wazazi wetu. Tunataka tu expose wake zetu, waume zetu kwa wazazi wetu, ili tuvunje uhusiano. Ni huzuni sana ikiwa wewe mwanamke ama mwanaume unaweza kufanya baba yako na mama na mke wako wasionge yake, ama mama yako na bwana yako wasionge yake. Unaharibu kwa sababu unavunja uhusiano. Kuna kitu kenye mimi kama mkwe ninaweza kusaidia mama yangu mkwe, lakini kwa sababu umevunja uhusiano wangu mimi na mama yangu mkwe, siwezi kumsaidia. Hata akiwa na shida hizi niomba, kwa sababu anajua uhusiano umevunjika. Swali ni kwamba kesho ukifariki, nina watoto na ule na nilikuwa na watoto na wewe, na kesho umefariki, haijamaanisha unapofariki uhusiano unaisha wa jamii. Hapana, uhusiano unaendeleaka tu, kwa sababu nimezaa kwa ile familia, umezaa kwa ile familia. Nisipokuwa eko mimi leo nikifariki mimi kwa mfano, mke wangu, familia yangu ina bado kumtegemea kujua kwamba ana watoto wetu, ana familia langu. Unaona, bado jina linaendelea. Hiyo ndio tunapasha kuelewa kwamba ndio sababu tulisema utaacha wazazi na utaambatana na, yamaanisha unaenda kujenga familia kule kwenye umeenda. Unaona, mnaenda kujenga yenu familia. Ndio sana kutoka kwa mamila moja ya Kiafrika na desturi za Kiafrika, mtu akishaoa wanamtoaga kwa boma, anaenda anajenga pembeni, anahamia fasi yake, afanye maisha yake na mke wake. Unasikia? Hiyo ndio ndoa. Mnaenda kuanzisha maisha yenu. Ndio sababu wanakufungia mzigo, wanamfungia mwenzako naye mzigo, ili mwende muanze maisha yenu.
Lakini jambo la kushangaza unakuta kwamba tunaishi katika ulimwengu huu, mtu anaolewa iko na kuambia ndaenda kwetu, na mama mzima wa miaka 50 anga anasema ataenda kwao. Unaenda kwenu kufanya nini? Mama yako wewe mbona hakuendaka? Sasa unaacha watoto wako, unaacha familia yako, ndio unaenda kufanya nini? It doesn't have sense. Acha nikuambie mama mbona unayenifuata, hakunanga duplicate ya mwanamke na hakunanga duplicate ya mwanaume. Papa, ulikuwa young, uka grow up, ukafika mahali ya kuitwa mama, then the next step utakuwa tate ama utakuwa shosho ama utakuwa guka, sijui ni guka. Wakenya wanasema guka, shosho, nyanya. That's the next step utaenda ndani. Usifikirie hata kama unaweza acha bwana ukimbie, uache bibi uende, lakini the next step the world will make you to be shosho. Dunia itakufanya ukue guka, kwa sababu watoto wenye umezaa wata grow up na watazaa, kesho tu utaitwa. Hata uvae, ungare, unyowe aje, uvale jinsi unapenda, ujitengeneze jinsi unapenda, kubakia kama kamsichana, utakuwa tu shosho. Hata kama wewe utakuwa shosho, ile nature wale watoto watakufanya shosho. Don't forget that. Leo naishi maisha jinsi unaishi, lakini jua haurudi nyuma, uko naenda ndio mbele. Chunga ndoa yako. Mungu alikuweka kwenye ile ndoa ili uichunge, uilinde, iwe ndoa ya baraka kwako, ya amani kwako. Na siku moja Mungu akutape akwambie kweli umefanya kazi ile nilikutuma ufanye, na mbinguni kutakuwa sherehe kubwa. Mungu wangu akubariki. Nataka tu kukurudisha nikwambie kwamba leo tuko, kumbuka huko kwenye Winnipeg Swahili TV, na nataka kuambia kwamba leo tuko na Pastor Thomason ambaye atakuwa na concert. Nikwambia kama mimi nishanunua ticket yangu. Kumbuka mimi ni Evangeliste Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Na kwa wale ambao mnanifuata ukiwa Afrika mahali kote kwenye upo, na wale ambao wako hapa Winnipeg, Canada mzima wamelala, na wengine wote sasa ni usiku huku, lakini nataka kuambia kwamba kuwa macho. Endelea kufuata Winnipeg Swahili TV. Tuko na vipindi vingi kwenye Winnipeg Swahili. Tuko na video nyingi kwenye Winnipeg Swahili TV ambazo zinafunza, na unaweza ingia pale ukafata, ukafurahia na unaweza kupata baraka. Bila kusahau kuna nyimbo ambazo tuko nazo kwenye Winnipeg Swahili TV. Pia endelea kuzishare, endelea kuzisikiza, zipige kwenye mtandao, zipige kwenye gari yako, zipige kwenye mahali kote, kwenye radio stations, zipige. Tuna nyimbo mbalimbali ambazo Mungu ametusaidia tumeimba, nimezitoa hizo nyimbo, ziko hapo, ijapokuwa bado video, lakini video zitakuja. Kuna video yenye iko ya Provider Protector ambayo tuliimba na mtumishi wa Mungu Claude kutoka pale Australia. Na hii yote ni baraka kutoka kwa Mungu. Tunajaribu kufanyia Mungu kazi kwa njia yoyote. Apataye mke amepata kitu chema, naye hujipatia kibali mbele za Bwana. Hiyo ni neno la Mungu ndio inasema. Utakapopata mke umepata kitu chema, naye hujipatia kibali. Yaani inamaanisha unapata kibali mbele za Mungu ukipata mke mwema. Lakini ukipata mke asiye mwema, haujapata kibali mbele za Mungu. That means unakosa hata mbingu. Swali ni kwako, je, uko tayari? Achia na kusema kwamba sisi hivi vitu tunavipenda, ambayo karama Mungu alitupatia, karama zote Mungu alitupatia, zote tunazitumia, za uimbaji, za uhubiri, za kufunza, za kufanya media, za kufanya vitu vingine, Mungu alitupatia na lazima tuvitumie. Kila huduma Mungu alitupatia lazima, kwa sababu Biblia inatuambia tutatoa ripoti ya kila kitu tulichopewa. So kwa hivyo acha nikupatie asante sana, namshukuru brother yetu Bien Sheba mahali kote ambapo huko Kampala. Mungu aendelee kukubariki Bien Sheba na Bien Shamula, na pia naendelea kuona presence ya Pastor Joshua Ngwabi mahali kwenye yupo hapo, I think Quebec kwenye yupo ama Montreal. Mungu aendelee kuwabariki pia. Sisi tukiwa hapa Winnipeg, tukiwa tunazungumzia kuhusu neno la Mungu ambalo liko kwenye kitabu cha Mwanzo 2:24 ambayo tulisisitiza pale sana, na vile vile tunaendelea kuona uwepo wa brother Floribe Bwija Chombe mahali kote ambapo huko. Pia tunaendelea kuwashukuru kwa ajili ya kutufuata.
Tunaona Papa Ami Mugosa, Mungu akubariki pia kwa kuweza kujiunga pamoja nasi. Tunaona pia presence ya Simire Joyce Chindadali, pia Mungu akubariki kwa kutufata. Tunaona pia Pastor Enge wa Babili kutoka hapa jijini Winnipeg, Mungu aendelee kukubariki pia mtumishi wa Mungu Reverend Pastor. Pia tunaona Mama Adela Msaka, Mungu akubariki. Tunaona Papa Dominique Kajabika, pia Mungu awabariki wote kwa kutufata. Tunaona presence ya Mama Catherine Nzisa, mke wangu, Mungu akubariki kwa kuweza kutufata tukiwa live pamoja. Kumbuka kwamba tunazungumzia hali ya kusema kwamba cleave na leave, kutoka kuacha na kushikamana. Na tunaendelea kusema asante sana kwa Mama Aline Josephine kutoka Australia. Pia Mungu akubariki kwa kuweza kutulinda mama, kwa kuweza kutufuata mahali kote ambapo upo hapo jijini Australia. Pia tunaendelea kuona presence ya Mama Saidi, Mungu akubariki. Janet Saidi, pia Mungu akubariki kwa kuweza kutufuata. Tunaona pia presence ya Shazits Flag, wote mnayetufuata. Pia tunaona Nabulizi Bahati, Mungu akubariki mzee. Tunawaombea sana, Mungu aendelee kuwalinda nyinyi wazazi ambao mmetangulia kwenye ndoa. Tunawaombea sana, Mungu awe mifano, muwe mifano bora kwetu kama watoto wenu. Tuone mkono wenu wa Mungu ndani ya ndoa zenu, na sisi tukafuatilie pale ambapo Mungu alituweka ili tuweze kufata, kwa sababu mifano bora, baba mzuri, mama mzuri anawaonesha watoto wake mfano bora ulio mbele. So cleave, tutaacha baba, tutaacha wa mama, na mtabakia peke yenu, tutaenda tukafanye maisha yetu kama watoto. So tunamuona pia Falom Bya Mungu, Mungu ambariki pia hapo Quebec City, Mungu pia akubariki na kutie nguvu dada yetu. Tunaona pia Siuziki Salumu, pia wote ambao Mungu awabariki ambao mnaendelea kutufata kupitia Winnipeg Swahili TV, ambayo ni TV yako ambayo Mungu ametupatia ili tuweze kuonekana mbele zako tukizungumzia yale ambayo Mungu ametupatia. Tutakuwa na majumbe mengi ambayo Mungu atatupatia personal za kuweza kuzungumzia kuhusu maisha ya ndoa, maisha ya kiroho, maisha kawaida ambayo tunakuwa nayo. So kwa hivyo Mungu aendelee kukutia nguvu mpendwa. Sitakosa kutoka hapa kuacha salamu zangu kwa wandugu wapendwa ambao mnaendelea kutufata. Pastor Theo, Pastor Deo, Pastor Bahati, Pastor Thomason, Pastor Roger, Pastor Enge wa Babili, Pastor Kati, Pastor Filemo Begela, Pastor Erike, Pastor wote, wachungaji wote ambao tunakuwa kwenye mji wa Winnipeg. Mungu aendelee kuwalinda. Pastor Mika, Pastor Jerome, Pastor Guillaume, Pastor wote wachungaji na wale ambao nimesahau, Mungu aendelee kuwabariki na muendelee kujiunga pamoja nasi kupitia Winnipeg Swahili TV, TV yako ambayo inaendelea kukuletea kila kitu ambacho unachokihitaji. Nakupenda sana mpendwa, singependa kukuacha. Kama kawaida nilikwambia kwamba nina nyimbo ambazo tunaziimba, na wimbo wangu ambao nitakwenda kukuachia ukiendelea kuburudika, ambao unasema apataye mke amepata kitu chema, naye hujipatia kibali mbele zake Mungu. So sikiza wimbo huo tena ili uweze kubarikiwa, kwa sababu ndio kwenye kunakuwa message yetu ambayo iko compacte. Hiyo message ni message ambayo inakwenda kutubariki siku ya leo. Apataye mke amepata kitu chema, naye hujipatia kibali mbele za Mungu. Mume ataacha baba na mama. Tena tunasema mke ni mpango wa Mungu mpendwa. Ukijipata huko na huyo mke ambaye uko naye ni mpango wa Mungu. God has purposed that you have that woman you have and you live together. Kumbuka uko kwenye Winnipeg Swahili TV ambayo kila mara ni TV yako ambayo tunaendelea kukutolea. Basi I can say alamsiki, niite tena Evangeliste Solomon Baleke, na uendelee kujiunga pamoja nami kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanakuja. Acha nikuachie pale. May God bless you. Ciao, I love you and I miss you.
Usikose kusubscribe, usikose pia kushare, usikose pia kucomment kwa ajili ya video hii. Tuambie mawazo yako, leta mawazo yako, leta mapointi zako zenye unasikia zinaweza kusaidia kwenye ujumbe huu wa leo. Mungu akubariki. Kumbuka tuko Winnipeg Swahili TV kwenye YouTube, tuko Winnipeg Swahili TV, tuko kwenye Facebook, tuko Winnipeg Swahili TV, tuko pia page yetu, endelea kuilike, endelea kuiongeza. Pia tuko kwenye TikTok under Solomon Baleke, pia Winnipeg Swahili TV tuko pale. Una Instagram pia under Solomon Baleke. Unaweza kupata majumbe zetu na mengine kupitia Winnipeg Swahili TV. Mungu akubariki. I love you so much and I miss you. Ciao.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Apataye mke amepata kitu chema, naye hujipatia kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo mke, mtii mume wako, na mume umupende mke wako, asema Bwana wa majeshi.
Apataye mke mwema amepata kitu chema. Apataye mke mwema
Apataye mke mwema amepata kitu chema yeye.
amepata kitu chema
Oh mama wewe,
kutoka kwa Mungu,
akupataye baba
zawadi kuu
sawa ani yayo.
kutoka kwa Mungu.
Mume ataacha baba na mama yake na kuambatana na mke wake, na mke naye ataacha wazazi wake na kuambatana na mpenzi wake, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Mwanamke amsifu mume wake kazini, nyumbani, kanisani, na mwanaume naye amsifu mke wake mahali popote, na mwanaume naye amsifu mke wake mahali popote. Maana hao wawili wamekuwa mwili umoja, na hao wawili wamekuwa mwili umoja.
Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV, na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.